Eyo, Shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Jukumu langu na lengo langu ni moja tu, kukusogezea kali zinazokiki na kutrendi mitandaoni. Ya, nikwambie tu shabiki yangu, usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile kali zinazotrendi. Ya, na tusisahau tu kuwa huu ni msimu wa Christmas, tutakiane heri ya mwaka mpya na mambo mapya. Ya, nikwambie tu jana usiku, siku ya Jumamosi, ilikuwa ni happy birthday party ya mwanadada mzuri kabisa Hamisa Mobetto. Na kama tunavyojua Mobetto mwaka 2019 umekuwa ni mwaka wake mzuri sana, na mwaka ambao amepata deals nyingi, amepata mikataba mingi, amesaini mikataba mingi sana. Ya, tumekuja kuona amefungua kampuni yake ya Mobetto Stylish, na sio hicho tu alichofanya kwa mwaka huu Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto amefanya mengi mwaka huu, ameingia rasmi kwenye game au ameingia kwenye industry ya muziki na ametoa ngoma zake kadha wa kadha. Kuna mmoja amemshirikisha msanii kutoka Congo DRC ambaye anafahamika kwa jina la Christian Bella, the King of Melody. Ya, ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la The Boss, na ngoma ambayo anatamba nayo saizi mwanadada Hamisa Mobetto ni ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Nipotezee. Ya, na mwanadada Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye ana skendo chafu ambazo zilizokiki na zimemfanya awe superstar. Alishawahi toka kimapenzi na mtu mzima Diamond Platnumz. Na ukija kuangalia mwanadada Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye anahusishwa, alishawahi toka kimapenzi na msanii wa hip hop anayefahamika kwa jina la Billnass. Na kwa saizi skendo zinazotembea mwanadada Hamisa Mobetto inasemekana au inadedicatiwa kwamba Hamisa Mobetto anaweza kawa anatoka na Harmonize, na Harmonize tumeona kweli saizi amekuwa kimya, amposti sala tena. Nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliandikwa subscribe.